Kampuni ya Techno Net Scientific Limited ambayo ndio chanzo kikubwa cha mkutano wetu wa leo. Hivi karibuni kumekuwepo na taarifa za kampuni ya Techno Net Scientific Limited inayojihusisha na uingizaji na uuzaji wa kemikali nchini, zikiwemo kemikali ambazo ni bashirifu kwenye viwanda, wanaziuza kwenye maabara za shule, vyuo vikuu, taasisi za uchunguzi na utafiti pamoja na hospitali mbalimbali. Wakala wa maabara mkemia mkuu wa serikali ilitoa usajili wa muda wa miaka miwili kwa kampuni ya Techno Net Scientific Limited na kutoa namba ya usajili 9331 940046 tarehe 30 Aprili 2014. Usajili ambao muda wake wa usajili ulikwisha tarehe 30 Aprili 2016. Baada ya muda wa usajili kuisha, kampuni hii iliwasilisha maombi ya kuhuisha usajili wake, ambapo kwa mujibu wa sheria ya kemikali ilipaswa wasitishe shughuli zake za biashara ya kemikali hadi pale cheti cha usajili kitakapopatikana. Hata hivyo, kampuni hiyo iliendelea na shughuli za kemikali pamoja na kuwa muda wa cheti ulikuwa umekwisha. Aidha, kuna taarifa kuwa kampuni hii imekuwa ikiingiza kemikali nchini kwa kutumia njia za udanganyifu, ikiwa ni pamoja na kutumia vibali vya bandia. Kufuatana na taarifa mbalimbali za kufanya kazi kinyume cha sheria, mamlaka za usimamizi ndani ya serikali ikiwa ni pamoja na maabara ya mkemia mkuu wa serikali, mamlaka ya kudhibiti dawa za kulevya na mamlaka ya chakula na dawa zilifanya ukaguzi wa pamoja. Taarifa ya pamoja ya ukaguzi huo imepelekea vyombo vya dola kuanzisha uchunguzi wa kina kuhusiana na shughuli za kampuni hiyo. Aidha, taratibu za uchunguzi zitakapokamilika, kampuni hiyo itafikishwa mahakamani. Naomba niseme kwamba sitaweza kuingia kwa kina kwenye uchunguzi unaoendelea, inabidi tuviachie vyombo vingine vifanye kazi yake. Tutoe wito kwa wadau wetu na wananchi kwa ujumla. Pamoja na maelezo haya, tunapenda kutoa wito kwa wafanyabiashara wote wa kemikali na umma kwa ujumla kwamba serikali haitasita kuchukua hatua za kisheria kwa makampuni na wafanyabiashara wasiokuwa waaminifu na wanaovunja matakwa ya sheria katika uingizaji, usafirishaji, uhifadhi na utumiaji wa kemikali ikiwemo kemikali bashirifu nchini. Mwisho, wananchi wanaombwa kutoa taarifa na kuwafichua wafanyabiashara ya kemikali wanaokiuka matakwa ya sheria. Kwa maelezo zaidi, unaweza kuwasiliana na sisi kupitia ofisi za wakala wa maabara ya mkemia mkuu wa serikali makao makuu na ofisi za kanda zilizopo Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Mbeya, Mtwara, Dodoma au kupitia barua pepe cgc@gcla.go.tz. Tangia mwaka 2013 tulipofanya usajili mpya kwa wadau wote, mwitikio wa watu kufuata sheria umekuwa ni mkubwa sana, kiasi kwamba imefika muda ambapo idadi ya wadau ambao wanakwenda kinyume cha sheria imepungua, lakini wale ambao tumewagundua wamekwenda kinyume cha sheria tumeweka taratibu ambazo zinawabana kama vile faini za papo kwa papo, lakini vile vile kuwazuia wasifanye biashara. Na wale ambao tumeona wengi wanafanya makosa hayo ni wale ambao wamefoji vibali. Katika miaka mitatu iliyopita, waliofoji vibali wapata makampuni matatu kwa wingi, makampuni matatu, kwa maana ya kwamba tulipowagundua tumeweza kuwatoza faini, kwa maana ya kwamba wakubali kwanza kulipia ambacho walitakiwa walipie, lakini baadaye waweze kuweka nyongeza ya malipo kama faini ya kudanganya. Na pale ambapo tulifanya hivyo, wote walitii, walikiri na kuahidi kwamba hawatarudia. Vitendo hivyo vimepungua. Lakini cha msingi zaidi ni kwamba kwa mfumo uliopo sasa hivi tumeweka utaratibu ambao unatuwezesha kugundua kinachoendelea kwa ushirikiano Ambao umekuwepo kati ya TRA, TPA, Kamishna ya Dawa za Kulevya na Jeshi la Polisi, kwa ushirikiano ambao tumeufanya, tumehakikisha kwamba waliofanya kinyume wamepungua zaidi. Lakini sina kumbukumbu kwamba kuna mtu ambaye tumemfikisha mahakamani kwa hivi siku za karibuni. Ukweli ni kwamba utiifu wa sheria hii umekuwa mkubwa. Yaliyojitokeza tutapambana nayo kadiri yalivyokuja. Swali la pili linauliza wanaoingiza kemikali bashirifu, what are we doing? Naomba niseme yafuatayo. Kwanza, tuna mtandao wa kimataifa unaitwa INCB, ambapo tunataarifiwa kama kuna mzigo unakuja wenye dalili ambayo ni hatari. Hilo la kwanza. Lakini la pili, tumeweka ushirikiano kati ya wote ambao tunapata taarifa hizo, TFDA na wenzetu wa Kamishna ya Dawa za Kulevya pamoja na sisi, kupeana taarifa endapo kuna tatizo. Kwa mfano, Kamishna wa Dawa za Kulevya ana request information kutoka kwetu juu ya wadau wote walioingiza kemikali bashirifu tunaowafahamu, ili itusaidie pale ambapo wanakuta tatizo waweze kujua kama kweli mtu aliomba kibali au la. Tunatoa taarifa, kwa maana hiyo tunafanya ushirikiano. Lakini la pili, pale tunapoona umuhimu tunafanya ukaguzi kwa pamoja, Kamishna ya Dawa za Kulevya na Mkemia Mkuu wa Serikali, tunafanya ukaguzi wa pamoja ili kujiridhisha kwamba taratibu zote zinafuatwa. Lakini kingine, tumeimarisha ukaguzi wa bandarini, kwa maana ya kwamba sasa hivi tuna operate 24 hours ukaguzi. Siku za nyuma tulikuwa tunakagua kwa kutwa. Pamoja na bandarini, tumeweka ukaguzi kwenye vituo vingine vya ICD zipatazo 16, ukaguzi wa kila siku. Pamoja na hayo, tumeongeza vile vile madawati ya kushughulikia kemikali bashirifu, kwa maana ya kwamba kuna officers ambao wameteuliwa, wao kazi yao itakuwa ni kuangalia taarifa mbalimbali za kemikali bashirifu na kuzitolea taarifa kwa mkemia mkuu wa serikali, ili kama kuna mambo ya kufanya yafanyike kwa wepesi zaidi. Jambo lingine ni utoaji wa vibali. Wasije wadau wakasema tunachelewa kutoa vibali ndio maana wamefanya ndivyo sivyo. Tunachokifanya sasa hivi, tumepunguza idadi ya siku za kutoa vibali kutoka siku 7 hadi siku 2 kwa wale wanaokuja na mizigo bandarini. Maana yake ni kwamba siku za nyuma vibali vilikuwa vinatoka baada ya siku 7. Sasa hivi tunatoa vibali, akiomba leo anapata either leo leo au kesho yake. Maana yake tumepunguza kutoka siku 7 hadi 2. Kingine, tumetenga dawati special kwa ajili ya mizigo inayoingia kupitia airport. Maana yake ni kwamba mizigo inayoingia airport, kwa sababu inakuja na documents pamoja na mizigo imeambatana, wakiiwasilisha tunajitahidi kuwapa kibali siku hiyo hiyo. Kwa hiyo tumeboresha mifumo ili tuweze kutoa huduma kwa urahisi zaidi, lakini lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba kemikali bashirifu hazitumiki ndivyo sivyo. Jambo lingine, tumehusisha bodi katika zoezi hili la usimamizi wa kemikali bashirifu kwa kuwaomba wajumbe wa bodi ambao ni washauri wa taasisi hii washiriki nao katika hatua moja au nyingine kuiona hali halisi iliyoko kwenye sehemu za ukaguzi. Na kumbuka tulimpeleka mwenyekiti wa bodi Mwanza aende akafanye kazi ya ukaguzi na watendaji wa kule aweze kupata picha, ili wanapoishauri wizara, wanapomshauri mheshimiwa waziri, wawe na uhakika wanaielewa hali halisi iliyopo. Kwa swali hilo nafikiri nimewajibu nini kinafanyika kwa sasa hivi, lakini msisitizo mkubwa ni usimamizi wa kina wa kemikali bashirifu. Lakini niseme tena vile vile kwamba kemikali bashirifu bado tunazihitaji, tusije tukapotosha hapo, bado tunazihitaji, lakini ili tuhakikishe kwamba hazitumiki vibaya, serikali kupitia bunge mwaka jana ilitunga sheria ya kuwadhibiti wanaoweza kutengeneza kemikali mbaya kutokana na kemikali bashirifu, kwa maana ya dawa za kulevya na vitu vingine, waweze kudhibitiwa kitaaluma. Sheria ilipitishwa mwaka jana inayowadhibiti wanataaluma ya kemia wawe na kanseli na baraza litakalowadhibiti, kwa sababu anayeweza kutengeneza dawa za kulevya kwa mfano, anayeweza kutengeneza milipuko, anayeweza kutengeneza vitu vingine vya kudhuru watu ni watu wenye taaluma ya kemia, wenye uelewa. Kwa hiyo tumetengeneza chombo kipya ambacho kitawadhibiti ili waweze kuperform according to the requirements.
Jambo lingine ambalo limeulizwa ni kwamba kwa nini mlisubiri tangu mwaka 2016 kibali chake kilipoisha. Naomba niseme kwamba tuna wadau wapatao 1700 katika system tulionayo. Sasa wadau hawa kwanza wanawajibika wenyewe kisheria. Kama kibali kinaisha atoe taarifa na aweze kupata kibali kingine. Sasa utaratibu uliopo ni kwamba wao kwa wajibu wao wanatakiwa tutaarifu, ni mkataba ule. Lakini pale ambapo system yetu ilikuwa haijasoma kwamba kuna mtu ambaye kibali kimeisha, hili ni tatizo ambalo ni la kiutendaji. Lakini nikubali kwamba tutajitahidi kuhakikisha kwamba wote ambao vibali vimeisha tunawatangazia waweze kufanya utaratibu wa kupata vingine. Na pale ambapo inakuja kugundulika kwamba Techno Net alikuwa amepoteza usajili, ni pale ambapo anataka kuomba kibali kingine. Sasa naomba nitamke kwamba ndivyo tulivyoweza kupata taarifa na vyombo vingine vikahusishwa. Wakaguzi wanapofanya ukaguzi kuangalia ishu nzima ya vyeti vya watendaji walioko pale, lakini vile vile kuangalia magara yamewekwa sehemu gani, tukubaliane kitu kimoja. Anaweza katika siku ya kwanza alipokuwa naomba kibali akaonyesha vyeti vya watendaji ambao baadaye wakawa wameondolewa. Sasa wale ambao tuliwakuta wasingeweza kupata kibali kama hawa ndio ambao angewaonyesha siku ya kwanza. Kwa hiyo ninaomba niachie hili swala kwenye vyombo vingine vifanye uchunguzi, tutapata uhakika nini kimetokea. Kwa sababu nyingine ni kwamba kuna magara mengine ambayo huyu mtu alikuwa hajayaainisha. Naomba nirudie hapo. Magara mengine ambayo yalikuwa kwenye vificho tumeyakuta Moshi, tumeyakuta Bagamoyo, yalikuwa hayajatamkwa kwamba yanahifadhi kemikali yoyote. Kwa hiyo ni wazi kwamba huyu mtu amefanya criminal offense.